Yatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Bethlehem ilikuwa ni sehemu imedharauliwa, na maandiko yanasema waliokuwa gizani, yaani Bethlehem ilikuwa ni sehemu ya giza, katika uvuli wa mauti waiona nuru. Hapa mfalme akawaita watu ili wajadili huyu aliyezaliwa ni nani. Wakamwambia ndiyo imeandikwa. Basi hakuhusika kwa muda ule, kwa sababu kulikuwa na ugeni unatafuta aliyezaliwa. Akawatuma wale wageni akawaambia, nendeni, mtakapomuona yule aliyezaliwa, yule mfalme, na mimi mje mniambie ili niende nikamsujudie. Bwana asifiwe. Mtoto ana siku ya pili amezaliwa. Mamajusi wakafika, ambao mimba ya Yesu ilidungwa mwezi wa sita. Kwa mjibu wa maandiko inasema ilikuwa majira ya dhuhuri, Maria amekaa, ghafla akamuona malaika Gabriel amekuja, anamwambia umejaliwa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako amebarikiwa. Maria akamwambia, mimi bado bikira, nitapataje kuzaa na simjui mwana? Akamwambia, utukufu wa Bwana utakufunika. Akamuuliza, kwanza litawezekana wezekanaje? Mwezi wa sita. Hapa naongea taratibu ili kila mmoja akae afikirie kitu gani tunachokisherehekea. Amen, amen. Mwezi wa sita Gabriel amepasha habari na akasema utukufu wa Bwana unafanya nini? Unakufunika. Akamwacha Maria, mara moja utukufu ule ukamfunika, akawa mjamzito. Amen, amen, amen. Na maandiko yanasema Yesu alizaliwa kwa desturi ya watoto wote, yaani kwa miezi 9. Kama alizaliwa kwa miezi 9 huyu Yesu tunaye mwabudu sisi, lakini leo tukipiga mahesabu kutoka mwezi wa sita mpaka tarehe ya leo, mtoto huyu hajaeneza hata miezi 6, ana miezi 5 tumboni na wiki kadhaa ndiyo amezaliwa, hata njiti hajafikisha unjiti. Hivi ni Yesu wa aina gani mnaye msherehekea? Tujiulize wenye akili, ni Yesu aliye hai? Ni Yesu mwana wa Mungu? Ama Yesu gani huyu? Kwa sababu hata mtoto miezi 5 na wiki kadhaa, hata ikifika miezi 6 hajawa mtoto kamili. Kama angekuwa njiti premature, angekuwa miezi 7 basi, si sawa sawa? Lakini miezi 5 na wiki kadhaa ndiyo toka mwezi wa sita mpaka mwezi huu wa 12 kwa wiki za mama mjamzito. Akijifungua, wenzetu wazazi, huyu ni mtoto wa aina gani? Wa miezi 5 na wiki kadhaa. Si mmepata kuzaa wote? Atakuwa bado kabisa. Inamaanisha Yesu wanayemsherehekea wa tarehe ya leo alikuwa bado kabisa kwa mjibu wa tarehe, kwa mjibu wa sherehe. Lakini Yesu mwana wa Mungu mimba yake ilikaa miezi 9, na kwa taratibu za biology huyu Yesu kama atakuwa mimba yake iliingia mwezi wa sita, miezi 9 atakuwa amezaliwa mwezi wa pili, ndiyo miezi 9 kamili. Amen, amen. Mwezi wa ngapi? Wa pili. Iweje watuambie amezaliwa tarehe hii na tarehe yenyewe haijaandikwa? Na Biblia hii tulionayo, kitabu cha mwisho cha Biblia ndicho kinachoamulia hii Biblia hii, na hii nilionayo ni ya vitabu vilivyoongezwa vya Deuterocanon. Inamaanisha ni kitabu ambacho kinasomwa na kanisa kubwa, hiki kilicho cha Deuterocanon. Humu mna vitabu vilivyoongezwa vya Kideuterocanon ambavyo havipo kwenye Biblia zingine. Humu hamna tarehe yenyewe, japokuwa humu mmeongezwa na vitabu vingine, haipo. Amen, amen. Kama hili ndilo kubwa, halina tarehe. Hii tarehe ipo wapi na mmeitoa wapi mnaojiita Wakristo? Tarehe moja iliyopo humu ni tarehe moja ya 25, ni moja tu katika kitabu cha Yeremia, na Yesu hayupo katika kitabu cha Yeremia. Bwana asifiwe. Tarehe 25 moja iliyoandikwa ndani ya kitabu hicho ni tarehe 25 ambao mfalme wa Yuda ameachiwa huru. Yamkini kama hiyo ndiyo tarehe tunaoisherehekea, tunaweza kusherehekea wote. Ndiyo maana sisi siyo tarehe yenyewe, hata kamti ka Krismasi hatuwezi kukaweka hapa.
Kataa kakuwakawakawaka eti kanaashiria kuzaliwa kwa Yesu, hatuwezi kukawasha. Ni miti mikubwa kama tunayoiona njia ya Mwenge, hatuwezi kuweka. Fedha zile kama zingekuwepo, ni bora tungetafuta yatima tukawasaidie na wajane wakapate chakula wale, kwa sababu ukiweka mamiti manne makubwa ni fedha nyingi zimetumika kuyaestablish pale, yakae na watu waanze kuyalinda. Utakuwa umekengeuka zaidi kama wewe ni mtu wa Mungu, kwa sababu tarehe haijaandikwa, haipo kimaandiko. Iweje ugharamie kitu cha kipagani kwa gharama kubwa kisha ukasema wewe ni wa Mungu? Utakuwa umeshaziacha njia za Mungu kabisa. Bwana asifiwe. Labda tuangalie tarehe iliyoandikwa katika Yeremia, wasiseme huyu mtumishi hajua anachokiongea. Zaidi ya tarehe hii, kama kutakuwa na mtumishi mwingine yeyote yule, ama mwanatheolojia ama mtu yeyote, alete tarehe iliyoandikwa tarehe 25 Yesu kazaliwa. Ila mimi najua hakuna tarehe nyingine zaidi ya hii iliyoandikwa katika Biblia hii tulionayo na Biblia zote. Kama itakuwepo basi sishindani nao, lakini najua haipo. Tunaangalia tarehe yenyewe, Yeremia 52:31.
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Hata ikawa mwaka wa 37
wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu
kwa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
katika mwezi wa 12,
siku ya 25 ya mwezi,
siku ya 25 ya mwezi,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, sawa, akasema Naye
Naye akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele ya daima siku zote za maisha yake.
ala
Kwa posho yake alipewa posho ya daima na mfalme wa Babeli.
na kila.
Kila siku alipewa posho hata siku ya kufa kwake, siku zote za maisha yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona neno alilokuwa akilisema Yeremia nabii ya kwamba mwaka ule ambao Evil Merodaki alipokuwa ameteuliwa kuwa mfalme ilikuwa ni mwezi wa 12 siku ya 25, inamaanisha tarehe ya 25 ya mwezi ule wa 12, akamtoa mfalme wa Yuda katika gereza. Hii tu ndiyo siku iliyoandikwa katika Biblia ya tarehe 25. Na kama Wakristo wote duniani tulionao Tanzania, hata ukiwauliza hii tarehe mnaoisherehekea maana yake nini, watakwambia ni siku ya kuzaliwa Masihi. Kisha ukawauliza, je, Masihi mimba yake iliingia katika tumbo la Maria ilikuwa mwezi gani? Atasoma kitabu cha Luka, ilikuwa mwezi wa 6. Amen, amen. Hapa Maria akapata taarifa, ujauzito ukaingia. Sasa tupige mahesabu ya miezi 9, utakuta inakataa ikifika tarehe ya leo. Iweje tujisumbue kwa sikukuu za mwezi ambazo zimemchosha hata Bwana kuzichukua? Hii ni tarehe ya wapagano, si tarehe ya Wakristo. Ni tarehe, narudia, ya wapagano, si ya Wakristo, kwa sababu walioileta sio Wakristo. Hakuna kwenye kitabu cha Mathayo, hakuna kwenye kitabu cha Marko, hakuna kwenye maandishi ya Luka, hakuna kwenye maandishi ya Yohana, kwa sababu Luka ni mwanahistoria aliyekusanya data mbalimbali tena kutoka kwenye Injili ya Marko.
Hakuwa na Yesu, hakuwa mmoja wa mitume, hakumwona Yesu Luka, lakini aliposikia habari zake akaingia naye akaanza kusanya, kwa kuwa alikuwa na elimu. Kwanza alikuwa na PhD wakati ule ya medicine, alikuwa mtu msomi Luka huyo. Akakusanya taarifa akaandika. Hakuandika tarehe ya kuzaliwa ya Masihi. Mathayo hakuandika, hizo ndizo Injili hazikuandika. Na hawa Yohana, Marko, Petro, Bartolomayo, Tomaso, Tadeo, hakuna yote aliyeandika, kwa sababu wote waliitwa Yesu ameshakuwa, hawamjui. Bwana asifiwe. Ambao wangetuambia siku ya kuzaliwa ni wale waliosherehekea siku ya nani? Waliosherehekea siku ile amezaliwa na malaika. Hapo tu na sisi tungeungana kusherehekea siku ya Yesu kuzaliwa. Lakini kama haikuandikwa inamaanisha Yesu azaliwe kila siku mioyoni mwetu. Amen, amen. Kama tarehe haipo katika Biblia hiyo nimewaonesha, hiyo si Biblia. Hii Biblia ninayoisoma mimi ni Biblia hata ukienda parokia zote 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 zote, hii hapa ndiyo inayosomwa kwenye madhabahu zote za kanisa la Mungu. Hii Biblia hii hapa. Na humu mna vitabu vya Joshua bin Sira humu ndani. Amen, amen. Sira hajasema hivyo kwamba ndani ya kitabu hiki mna tarehe ya Yesu kuzaliwa, umu amna. Mna Hekima. Katika kitabu cha Hekima hamna kitu kinachosema hii tarehe imeandikwa katika kitabu hiki cha Hekima ambacho Yesu amezaliwa. Mna Tobia, hamna tarehe ya Yesu kuzaliwa katika kitabu kile cha Tobia na Tobias, hamna. Bwana asifiwe. Na kuongezea vitabu vile ambavyo vimeongezwa humu, lakini havikuandika tarehe hii. Kama vitabu hivi havikuandika tarehe hiyo, mna Judith naye hakuandika, mna Wamakabeo hawakuandika. Sasa hii tarehe imetoka wapi? Kwa bahati nzuri hawataniambia mtumishi wewe hauna tafsiri, hakuna. Na yeyote atakayesema kwamba anaelewa juu ya tarehe hiyo, hata kama akiweka muadhara, mimi nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Huu uliopo katika majengo ya makusanyiko haya wanaoyahamasisha leo si Ukristo, ni upagani. Pilau mnazozipika hamzipiki kwa ajili ya Kristo. Mavazi mtakayoyavaa kesho hamyavai kwa ajili ya Kristo. Hapana, mnavaa kwa ajili ya utawala wa Kirumi. Kristo yu hai, Kristo yupo mbinguni. Hawa hakuandika tarehe ya kuzaliwa ili azaliwe kila siku ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen, amen. Na akiwa amezaliwa ndani ya maisha yako utakuwa kila siku mtu mpya, sio tarehe 25 kwa sababu haikuandikwa. Amen, amen. Bwana asifiwe. Katika vitabu vyote vya teolojia nimesoma vingi, sijaona tarehe 25 ya kwamba hapa ndipo Yesu alizaliwa, kwa sababu teolojia kwanza haizungumzii mambo kama hayo ya Yesu kuzaliwa. Inazungumzia miji, inazungumzia mahala, inazungumzia majina, namna yalivyobadilishwa na kugeuzwa, inazungumzia uongozi na utawala, inazungumzia maendeleo, inazungumzia namna gani ya kuweza kupanga vitu na kuviweka katika mstari mmoja, inazungumzia namna ya kutuliza watu na kuwaketisha, inazungumzia namna gani unaweza hata kugawa ili utawale. Na kila aliyesoma teolojia akapaa akaenda mbali zaidi, hawezi kuishia hapa madhabahuni, ni lazima atafute njia ya uongozi na utawala, kwa sababu teolojia ni uongozi na utawala. Lakini kitu kinachoitwa teolojia ni kitu gani? Kwa sababu ukimuuliza mtu atakwambia oh, teolojia, oh, yaani anazungumza maneno mawili, Mungu na elimu. Amen, amen, amen. Ninawaambieni Krismasi sio siku ya Yesu kuzaliwa. Hapana, sio. Tarehe hiyo sio ya Yesu kuzaliwa. Ni tarehe ya kubunibuni ambayo haituhusu sisi wa Kristo. Amen, amen. Haiwahusu wa Kristo. Katika Biblia hiyo ninayowaonesha hakuna tarehe yenyewe, na ndiyo inayosoma hata na kanisa kubwa, tuseme hivyo. Kama hawailete humu, ipo wapi?
Na kwa nini iwepo kwa Wakristo? Ni kwa sababu Wakristo wanaojiita Wakristo sio Wakristo. Hakuna siku Wakristo walisherehekea tarehe hiyo. Hakuna sehemu Petro alisherehekea. Hakuna sehemu Yohana alisherehekea. Hakuna siku Wakristo wale walioamini hata Antiokia walisherehekea siku ya kuzaliwa kwa Kristo. Nyinyi wa leo mmeitoa wapi? Tujiulize. Ni wanani hawa? Hawa watumishi wanaojiita wa Kipentekoste wametoka wapi hawa? Wangesherehekea siku ya Roho Mtakatifu kushuka duniani. Haleluya! Kwa udhihirisho ule aliyousema Kristo, atakapowajilia yule msaidizi atawameng'enyulia. Tunapata tarehe ya kumeng'enyuliwa habari za kimbingu. Hii ndiyo ingekuwa furaha kwa Wapentekoste, sio kupandikiza mamiti miti miti kwa gharama kubwa, oh, kwa kusema ya kwamba ni siku ya Yesu kuzaliwa. Huu ni upagano kama upagano uliopo sehemu nyingine duniani. Huu sio Pentekoste, kwa sababu neno Pentekoste ni siku watu wale waliojaa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Walioshukiwa na ndimi zile za moto. Kama watu wameshukiwa na ndimi za moto, kisha uongo wa dunia ukawateka. Hawa je, wana ndimi za moto? Wana ndimi za uongo. Wana ndimi za uongo, na ndizo zinazowasumbua, zinazowafanya wasiseme kweli kuhusu Masihi. Masihi hajazaliwa tarehe, Masihi haunganiki na tarehe. Ni uongo wa wanadamu wanao frame mambo yao katika tarehe zao. Haleluya, amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Nyinyi, Yesu huyu ni lazima kila siku, kila itwapo leo azaliwe ndani yako, sio tarehe 25 ndio ununue nguo upike pilau nyumbani. Kila siku pika pilau kwa sababu Yesu anazaliwa ndani yako. Ukiwa na fedha nunua nguo, vaa vizuri kwa sababu Yesu anazaliwa ndani yako. Kwa Wakristo walio na Yesu, kila siku kwao ni sikukuu. Haleluya! Kila siku ni sherehe, kila siku oh, ni ushindi kwao, kwa sababu yupo anayemeng'enyua yaliyo ya Kristo ndani yao. Lakini kama utapika pilau siku ya kesho, wewe huna tofauti na wapagani. Kama tutapamba pamba huu ukumbi kwa sababu ya tarehe ya kesho, sisi hatuna tofauti na klabu. Tungefuta tu neno pale nje lililoandikwa, tukaandika klabu ya tarehe 25 ya watu kufanya nini? Kusherehekea sikukuu yao, kwa sababu usiku wa leo ukienda barabara zote zitakuwa zimejaa, klabu zote zimejaa, baa zote zimejaa, na makanisa yamefanya nini? Nayo yamejaa. Kuna tofauti gani? Nao wanasherehekea nini? Christmas, kwa sababu ni sikukuu ya nani? Ya wapagani. Wailete sikukuu ya Pentekoste uone kama klabu zitajaa, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye huwa anawaambia habari ya dhambi, walevi wote wataokoka siku hiyo. Haleluya! Wazinzi wote watajificha siku hiyo, kwa sababu wanajua siku hii yupo Roho azungumzaye habari ya dhambi, haki na hukumu. Ni saa yake, hakuna ataenda kusherehekea, wote watakuwa wakitetemeka, kwa sababu ni habari za utukufu wa Mungu aliye juu, sio tarehe za wapagani. Unaona hapa watu hawapo. Kwa nini? Wako bize na nini? Wako bize na nini? Wapo bize na nini? Na Krismasi. Tujiachie tu. Ukiingia sehemu mbalimbali wako bize. Ukisema sikukuu hii, wa kwanza kukupiga mawe ni walevi na wazinzi. Ukigusia wa kwanza kukujibu, ukiangalia mlolongo wa waliokujibu, kisha waulize wote, je, mmepokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hakuna hata mmoja aliyepokea Roho Mtakatifu alipoamini, kwa sababu Roho Mtakatifu haangalie tarehe ya Yesu kuzaliwa, anaangalia wokovu ulio nao. Haleluya! Anaangalia mwendelezo wako katika kukataa dhambi, kupenda haki, kukimbia hukumu. Hawezi kuanza kubishana na wewe kwa ajili ya sikukuu ya tarehe 25. Atabishana na wewe Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuacha dhambi. Amen. Bwana asifiwe. Kama sote tungempenda Yesu, tusingeanza kufikiria hata tarehe hii ya kesho, kwa sababu haipo hata katika maandiko. Hivi mnaamini nini? Mnaamini maneno ya watu? Mnaamini maandiko? Watu hawaamini maandiko, ndiyo maana wanasema ni lazima ujifunze kwa waliofanyikiwa. Maandiko hayakwambii ujifunze kwa waliofanyikiwa. Haleluya! Jifunze katika Roho.
Uwe mtakatifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Ndiyo maandiko yanasema. Oh, jiungamanishe na ndoa ya mama mchungaji ili uolewe. Kwani ulizaliwa wa kike? Kama huyu mama mchungaji akifa, unaolisha jiungamanisha naye, na wewe utakuwaje? Ni lazima ufe. Lakini umezaliwa wa kike, ni lazima, sio ombi, ni lazima kila mwenye jinsia ya kike kuolewa. Lakini ni njia gani aliyoipitia inamkwamisha? Lazima arudi awe yeye kwanza, ajikague ili ajue ya kwamba nimekosea hapa na pale. Leo nikisimama hapa na Bwana, Bwana atatafuta anayefanana na mimi, atatafuta mto ambao unaofanana na mimi popote ulipo. Ni lazima niolewe, sio niungamanishe na mtu. Huyu mtu kama ndoa imemshinda, na ya kwako itakushinda. Haleluya! Kila mmoja atajitwisha mzigo wake, ataubeba msalaba wake mwenyewe. Iweje uende kubeba msalaba wa mama mchungaji, wa mke wa nabii, wa mke wa mtume? Mitume wenyewe wazinzi na washerati, manabii kama mbweha. Utajiungamanisha na mbweha na wewe utakuwa kama nani? Kama mbweha. Amen. Tafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni yu karibu. Haleluya. Kila siku pikieni watoto pilau, nunua soda, wale washerekee. Mnawaambia Yesu anazaliwa kila siku ndani ya nyumba hii. Ukiwa na fedha wafurahishe, wanunulie nguo, wawe wasafi. Sio sikukuu tu ndio inajazana Kariakoo. Haleluya. Kama Wakristo wote wangekuwa Yesu anazaliwa ndani yao kila siku, wangekuwa wanajazana Kariakoo. Kununulia watoto mavazi, mafundi wangeshona, kwa kuwa wangekuwa na fedha. Lakini kwa sababu mnasubiria tarehe 25 mgundulize, mle mikopo, ndo mpike pilau, mtakufa na dhambi yenu. Amen, amen, amen. Nasema mtakufa na dhambi yenu. Hii si tarehe ya kuzaliwa Masihi. Nakataa tena nakataa, na hakuna yote atakayeweka kinywa wala mdomo wala andiko, kwa sababu Biblia hiyo nilionayo ina vitabu vilivyoongezwa na haina tarehe hiyo. Ni wakati mfalme wa Yuda ameachiwa huru, ilikuwa siku ya 25, yani tarehe 25 mwezi wa 12, inamaanisha siku ya nini? Ya Xmas. Akainuliwa tena, akapewa hadhi ya kutambulika kama alikuwa mfalme, na akawa anapewa posho kama watu wengine kila siku, wakati ametokezea mfalme mpya katika Babeli. Ndiyo tarehe moja ya 25. Nimesoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, nimepitia vile vitabu vitano vilivyoongezwa, hakuna tarehe nyingine ya 25. Hii imetoka wapi? Nani kaihalalisha? Kaileta nani? Historia inanionyesha mimi ya kitheolojia. Haleluya! Kwa sababu hii haikuandikwa katika historia ya kitheolojia. Inasema wakati Petro amealikwa Rumi na Kaisari wa 16, ambayo kwa taratibu za kikaisari alikuwa wa 278, lakini kwa heshima za kifalme alikuwa wa 16. Aliumwa, akatafuta matabibu kutoka China na kwingine kote duniani, hakupona. Baadaye akaambiwa habari ya kwamba yupo mtu kule kwa wana wa Uyahudini, hata kivuli chake kikikupita unapona. Akasema, mniletee huyu mtu. Na ni mtu pekee Petro alitoka Uyahudini kwa heshima hadi Rumi, amesafirishwa kwa barua ya kifalme, amebebwa kwa oda ya mfalme, akafika Rumi, ambao ndio Italy tulionao leo. Wakati ule hapakuwa na Italy, ilikuwa ni Rumi yote. Amen, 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 amen. Yote ilikuwa ni nini? Ni Rumi. Na alipofika Rumi hakuingia gesti ya vichochoroni, akapelekwa kwa oda ya mfalme. Wapi? Kwenye kasri ya kifalme. Mfalme anaumwa, ameshatibiwa na matabibu maspecialist wote wa wakati ule. Na hisi hata Luka naye walimuita, naye hakuweza. Na hisi kwa sababu anasema Petro akaanza kumweleza mfalme yule habari. Habari za nani? Za Yesu Kristo. Anasema alikuwa mtu mwema, hakuwa na ila, hakuwa na hatia, mnyenyekevu, alikuwa mtu anayependa watu. Ikawaje? Akamweleza jinsi ilivyokuwa kwa ila za Wayahudi na wakuu wa makuhani, kwa kuhofia ya kwamba atavunja masinagogi na mahekalu kulingana na mafundisho yake. Basi wakamuinukia, wakamshawishi Pontio Pilato, akatoa hati ya kumshtaki na kumuua bila hatia yoyote ya Kirumi. Huyo Kaisari akiwa bado anahadisiwa akapona. Bwana asifiwe. Alipopona akamwambia Aina gani? Akamwambia, mimi nimeishi naye, nimekaa naye, nimekula naye. Yeah. Akasema yeye ndiyo, na wala hakuwa na makuu, lakini hila tu, na Pilato akamuua. Ilibidi Pilato naye aitwe Rumi atoe taarifa za kuuawa kwa Yesu mbele ya Kaisari yule. Kisha Pilato naye akapigiliwa msalabani mtini akafa, kwa sababu aliua mtu asiyekuwa na hatia. Ndiyo ilikuwa sheria za Kirumi za Kikaisari. Waliposikia hayo wakasema Kaisari naye amekuwa nani? Amekuwa mfuasi wa nani? Wa Kristo. Amekuwa Mkristo, amekuwa Myahudi, kwa sababu walijua Wayahudi ndio Wakristo, lakini Kristo hakuja kwa ajili ya kusema ninakuja Uyahudini. Ndiyo maana alikuja ili Wayahudi washindwane na ile habari njema, ili waipinge ile habari njema na sisi tuipate. Haleluya! Na leo tunaihubiri habari njema ya Kristo. Tunatangaza Yesu atarudi. Tunafanya mambo makuu katika Yesu. Tunaona akiponya watu, tunaona akitusaidia, akitupigania usiku na mchana, akifuta vita juu ya maisha yetu, akifuta umauti, akifuta uchawi, akifuta magomvi, akifuta hali yoyote inayoinuka juu yetu. Amen. Ni habari njema aliyoileta, na wale walivyoikataa akaitupa kwa mataifa, na mimi nikainyaka mmoja wa mataifa. Haleluya! Na wewe ipokee habari njema, uwe nayo, uishi nao, utaona namna inavyokutembeza wewe kifua mbele, kwa sababu amelituma neno lituponye. Na ukiwa na habari njema, habari njema ni ufunuo wa Yesu Kristo ambaye amepewa na Mungu mwenyewe kwa kujifunua kwetu wakati wote, wakati wa raha, wakati wa shida, wa taabu, wa dhiki, yupo pamoja nasi. Haleluya! Ndiyo maana anatakiwa azaliwe kwetu kila siku, sio tarehe yoyote, hapana, sio siku, haijatengwa, kwa sababu yeye ni jana, leo na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Amena. Basi Kaisari huyu alipopona akaandika waraka. Akaandika nini? Waraka, akaupiga muhuri wa kifalme, akamwambia Petro eneo lile ili linaloitwa Vatican City. Waraka ule alipewa Petro mkononi, akasema watu wote watakapokuwa kwa muda ambao utakuwa hapa Rumi, tena mtu yeyote asikuulize. Haleluya! Kwa muda wote utakapokuwa Rumi, watu watoke mbali watakuja kuuliza, wageni wangu watakuwa wanakuja kuuliza habari za huyo Yesu katika eneo lile. Ni eneo huru, haliingiliwi na kifalme. Ndiyo hiyo Vatican City ilipopatikana. Walipojua mfalme amefanya mambo haya, wakamfitini, wakamuua yule Kaisari. Kisha wakamkamata na Petro, naye wakamning'iniza msalabani. Akawaomba, jamani, waheshimiwa, msiniue kichwa juu, mniue kichwa chini, miguu juu. Wakasema sawa, kufa kufa tu. Wakamshusha kichwa chini, miguu juu, wakamuua, wakachukua na ule waraka, ndio unaotunza leo ile kanisa lililopo pale mnalolisema kanisa kuu la dunia. Oh, Mtakatifu Petro ndiye alianzisha. Je, Petro akaanzisha kanisa kisha likamuua, naye likambandika mtini, kichwa chini, miguu juu. Petro amefia Rumi. Ili kupoza hisia na wakati mambo yanaendelea haya tunayoyaishi leo, waje kusema Petro ndiye alianzisha hili kanisa. Hapana, Petro hakuanzisha kanisa pale. Petro hakuanzisha, alikuwa akihubiri wale ambao Paulo alikuwa akiwaandikia, Warumi wale Paulo alikuwa akiwaandikia. Petro alikuwa ameshafika Rumi kabla ya Paulo. Hapo ndipo wakachukua mwili wa Petro wakauzika pale, kisha wakajenga lile kanisa, lile jengo linaloitwa kwa jina la Bwana, lakini si jengo lake kama inavyosema Yeremia. Amen, amen, amen. Lile jengo linaitwa kwa jina la Bwana. Wakajua watakapoeneza umisionarisme dunia nzima, watu watakuwa wanatoka kama Tanzania, wanatoka wapi, wanaenda kuhiji kama hivi unavyoona Waislamu wanaenda kuhiji Maka. Ilikuwa ni siasa za Kirumi, lakini Bwana hakusema lile jengo tutaenda kuhiji, ikagoma, ikakataa. Mpaka leo hakuna anaenda kuhiji pale. Ukienda kutembea tu Italy ndio unaweza ukafika ukapita zako na njia zako, lakini uone watu wanajazana kama vile unapoona dunia nzima Waislamu wanaenda Maka. Hakuna. Hiyo ilikuwa ni siasa ya kidini, kuvua ule utawala kuleta kivingine, kwa sababu utawala wa Kisoviet ulikuwepo.
Union. Amen, amen. Ukaanguka, lakini tunajua nchi za Kisoviet zipo mpaka leo. Zipo hazipo? Zipo. Na ofisi za Kisoviet zipo. Soviet ikaanguka. Rumi kama ilianguka, ofisi za Kirumi ziko wapi? Tujiulize, ile empire kama ilianguka, ofisi zake ziko wapi? Lakini Rumi ipo, ila empire sio huu utawala wa Italy, ila Rumi ni kitu kingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nini kinawakilisha Rumi duniani? Ni kanisa la Rumi, lakini Rumi yenyewe haipo. Hivi kuna sehemu eti pale ndipo Rumi, mnapajua Rumi? Kuna sehemu wasomi tuliona Rumi, lakini kuna kanisa la Kirumi. Iweje kuwe na kanisa la Kirumi kisha Rumi yenyewe haipo? Wakati waziri mkuu wa Israel alikuwa na kesi ya ile Jerusalem, akawaambia, nyinyi wakati mwingine huwa kama mnajitoa ufahamu. Biblia hii, je, mnaamini ni kitabu cha Mungu? Wakristo waliopo United Nations wakasema ndiyo tunaamini. Akawaambia, mnaamini kabisa hiki kitabu ni cha Mungu? Wakasema ndiyo tunaamini. Akasema basi tufungue hiki kitabu cha Mwanzo tuone. Wakati Sara amefariki, kama je, mali hii Jerusalem sio mali yetu au ni mali ya hawa mnaowaita Wakanaani? Bwana Yesu asifiwe. Lile andiko ni mara ya kwanza ninasoma United Nations. Alipolisoma kila mmoja aligugumiza, kwa sababu Ibrahim alinunua lile shamba lote kwa wana wa Hethi, alilinunua kwa gharama. Yaani ile Jerusalem aliinunua kwa gharama, kusema sitaki mnipe sehemu ya kuzika tu, niuzieni. Wakamuuzia shamba lote. Wakasema kama ushahidi huu upo wazi, mnaleta vurugu gani? Mr. Trump akasema kumbe ushahidi upo wazi, kuanzia leo nina saini kabisa Jerusalem ni mji mkuu wa Israeli. Ikapasishwa mpaka leo, lipo kimya kimya, lakini litaibuka tu huko mbele. Amen, amen. Akaambia na United Nations wanatakiwa nao wasaini kama Jerusalem ni sehemu yao. Si ushahidi upo wazi, mbona mlishindwa kujibu? Trump anasema. Bwana asifiwe. Amen, amen. Sasa kama Jerusalem ushahidi wake upo, hii tarehe ushahidi wake upo wapi? Ulizeni hata wengine wasoma Biblia. Ulizeni watumishi mbalimbali, ulizeni maaskofu wanaosherehekea tarehe hii, ulizeni manabii wanaopiga debe ya tarehe hii, ulizeni mitume wanaojiita mitume, kumbe sio, kwa sababu hakuna mtume aliyesherehekea tarehe hii, hakuna nabii aliyesherehekea tarehe hii. Hao wa leo wametoka wapi? Hata Timotheo na Tito hawakusherehekea na ndio wainjilisti. Hasa hawa wa leo ambao wanajiita mitume, wanajiita manabii, kama wainjilisti tu, Timotheo na Tito hawakusherehekea, wazee wa Kiebrania hawakusherehekea. Hili kanisa la leo la wabauchi, la wapigaji, la watu wa hovyo limetoka wapi? Likiwa linadanganya watu kwa maandiko ambayo hayapo na mnaweka mapambo. Ndio maana andiko linasema Bwana amechoka na sikukuu zenu za mwezi, kuchukuliana nazo. Amen, amen, amen.
Amen.
Na waambieni mliopo hapa, kila siku ni sikukuu kwa wana wa Mungu.
Amen.
Kila siku lazima ufikirie nyumbani kwako kukimbiza njaa, kula vizuri.
Amen. Amen.
Kila siku fikiria kuvaa vizuri, kwa sababu ni heshima unapopendeza kwa kuvaa vizuri. Amen, amen, amen.
Amen.
Sio siku ya 25 tu, hapana. Ukiwa na Yesu lazima uwe msafi kila siku, ndani na nje, kwa sababu anasema ukiuharibu mwili naye atakuharibu.
Amen.
Inabidi ulinde, uoshe, uvishe, uwe na mwonekano unaovutia, uwe nadhifu. Ukisema unaye Yesu, wanakuangalia, wanajua ndio huyu mtu anaye Yesu. Watu watamani sana ulivyo, wafanane na wewe. Lakini kama itakuwa tu leo ndiyo maandalizi kwa Sister Suzy, he jamani, nina kasherehe nyumbani, wewe sio mwenzetu kama utakuwa huko. Amen, amen. Na tuna wengi humu ambao sio wenzetu. Wako mguu mmoja unataka enda mbinguni, mguu mwingine sikukuu. Ya nini? Ya mkesha. Mkesha wa nini? Wa Christmas. Twende sasa. Christmas na mbinguni. Atioani kwa sababu umekuwa wapi? One, utatembeaje?
Jamani, ni siku Yesu aliyozaliwa, itakupeleka mbinguni. Mguu mmoja anasema ni sawa, naweza nikaenda, na huu mwingine anakwambia huu wa Krismasi hauwezi kwenda kwa sababu sio sikukuu ya mwana wa Mungu mwenyewe. Yesu sio njiti, Yesu sio kitu tu, hapana. Yesu alizaliwa kama watoto wote. Huyu wa kwao wa tarehe 25 hajatimiza hata miezi, hata 6 hajatimiza. Sasa iweje kanisa la leo liwe linasherehekea mtoto ambaye hajatimiza hata miezi 6? Inamaanisha Yesu alizaliwaje sasa? Watuambie huyu Yesu wanayemsherehekea wao alizaliwaje? Hawa manabii, hawa mitume, hawa wachungaji, maaskofu na wengine wengi, watuambie Yesu wanayemsherehekea alizaliwaje? Kama leo wanawaambia pigeni madhabahu za babu zenu, za bibi zenu, msikatae. Kwa nini msikatae na tarehe ya uongo? Mnafunga, mnakesha kupiga nyumbani kwenu, lakini tarehe ya uongo mnasherehekea. Tarehe ya nani? Ya Kirumi, ya waongo. Hamlala usingizi, napambana na madhabahu ya bibi kuanzia sasa, naikataa, naibomoa, naisambaratisha, naingoa. Lakini tarehe 25 unaungana nayo. Wewe ni muongo. Ni bora hata ungekaa kwenye madhabahu ya bibi yako kuliko tarehe hii ya leo. Amena. Ni bora ungeendelea kula damu ya mbuzi, ya kondoo kuliko tarehe hii ya leo, kwa sababu watakaohukumiwa kwenye tarehe hii ni sawasawa na watakaohukumiwa kwa damu ile. Ni bora uungane na cha kwenu, uachane na hiki cha uongo zaidi. Halo? Nasema kwa sababu sisi wa Afrika wakituletea kitu tunaona kama sisi ndio wenyewe. Hapana, huu ni uongo. Nimesoma tafsiri nyingi za Biblia, nimezipitia, najiuliza hiki kitu kilitoka wapi? Mimi sipingi kitu kama mwenda wazimu, hapana. Huwa kwanza nafanya tafiti zangu za kujua hiki kitu kilitokana na nini na kimezaliwa wapi, kwa nini kimeshangiliwa sana. Unajua aliyekifanya kipate umaarufu sana hii tarehe ni Uingereza, alivyoipigilia na Boxing Day. Amen, amen. Mwingereza kuna kesho sherehe, kesho kutwa sasa. Ndo Waingereza wakaipatia umaarufu, ikasambaa dunia nzima mpaka leo. Ukiwauliza inaashiria nini? Oh, Xmas, Christmas. Hakuna maana yoyote ya Christmas ambayo inaashiria kwamba ni siku Yesu kazaliwa. Wenzetu wanasema maulidi. Kwa Kiarabu maulidi ni kuzaliwa kwa. Amen, amen. Inaweza kuwa hata maulidi yako. Yeye si siku yako ya kuzaliwa. Sasa maulidi ya nani wanaweka pale SW. Maulidi ya nani? Ya Omar. Maulidi lakini wafanyagi ya Omar ni mtu mdogo, wanamuonea, japo wao ndio waliandika kitabu, wakawa wanacheua kile walichokuwa wamehifadhi. Amen, amen. Jioni ya leo ukiwa hapa, yamkini utajiuliza hatuna mkesha. Sisi hatuna mkesha, hatuwezi kesha uongo, hatuwezi kukaribisha makahaba waje kukesha hapa. Kama unataka nienda pale Sinza saa 12 kamili, 11 kasorobo, usimame tu pale karibu na kanisa lile la Katoliki, kisha usimame pale. Utakuta wengine ndio wanavaa vikanga sasa, wengine wanavaa dera, wanaingia kanisa. Humu ndani hamna hata nguo ya ndani, wametoka wapi? Wanavaa. Halo, Bwana asifiwe. Ili hawana hata wasiwasi na woga na Mungu, kwa sababu neno lipi litamkanya, litamwambia achana na njia yake, na mtu mbaya aiache njia yake. Tukiwa na Mungu mambo lazima yanyooke. Yesu akiwa ndani yetu kila siku, ni lazima tutakuwa wasafi nyumbani, tutakula vizuri. Kama ni soda, tuwe tuna tabia ya kujipongeza kwa ajili ya Ukristo Bwana. Hey, sio tu mpaka ifike tarehe 25, kama isingekuwepo, na kwa sababu haipo, wameifosi kuwepo, lakini haipo. Na saa inakuja watu wote watakuwa wanajiuliza kama haipo imetokana na nini? Waseme ni tarehe ya kanisa, sawa, sitosema kitu. Lakini wakisema ni ya Yesu kuzaliwa, nitaendelea kukataa mpaka Yesu arudi, aje kuamua mwenyewe kwamba huyu jamaa ni mkweli, hawa ni waongo, kwa sababu yeye tu ndiye anaweza akasimama akathibitisha ukweli. Lakini kwa kuthibitisha kwake ukweli, ataliingiza neno hili ndani ya watu wengi, nao watakataa uongo. Haleluya, amena. Jioni ya leo, kama ulikuwa umeandaa kapilau kako, sikwambie ukatupe. Kanini? Kapilau kanini? Mane mnagugumiza jamani.
Siwaambii ukatupe. Kama ulishashona kanguo, sikwambii usikavae. Haleluya. Hii yamkini unaalikwa sehemu ya Christmas. Si mtoko mnini kutokelezea siku ya nini? Ya wapagano, sio ya Christmas. Tuiite tu ya wapagano. Na ni siku yenyewe ambao kuamkia kesho asubuhi tunaanguka dunia nzima katika sherehe ya nani? Ya wapagano. Hatuna kesho hata kipindi cha jioni. Ehe, kesho Ijumaa. Hatuli Christmas, tunaacha kwanza watu tuwaangalie. Kisha Jumapili tutaona, tuzungumze ilikuwa kuwaje. Moyo, moyo, moyo jamani, moyo. Chezea moyo. Sasa hivi watu ndio, lakini akinipa kisogo. Moyo kuna maradhi ya nini? Ya kufisha.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.